Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawalika katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuweza kujadiliana juu ya mambo muhimu. Na leo kwa namna pekee basi nataka kila mmoja wetu basi tuweze kumfahamu kwa undani Bikira Maria Consolata, mama wa kanisa, na utajiri wa Mama Bikira Maria Consolata. Katika maandiko, katika waraka wa Efeso tunaambiwa kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa. Tunaambiwa kwamba akavitii vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake na ukamilifu wake. Kama Yesu ni kichwa cha familia, basi kichwa cha kanisa, basi hatuna budi basi kichwa hicho kimetoka kwa mama yetu Bikira Maria, mama yetu Bikira Maria ambaye tunataka kumzungumzia siku ya leo. Basi tukisoma katika maandiko, tukisoma katika Injili ya Yohana basi sura ya 2 aya ya 5 tunaambiwa kwamba mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama huyu anatuambia sisi kama watumishi, sisi watumishi ambao tumeitwa na yeye kwa ubatizo tunashiriki maisha ya Yesu. Kwa ubatizo tunashiriki maisha ya Yesu. Sasa tunaalikwa, lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa tunaposoma katika Injili hiyo ya Yohana sura ya 19 aya ya 25 tunaambiwa, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbo la mamaye Mariamu wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, aliwaambia mama yake, tazama mwanao. Na kisha akawaambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Ndio maana tunamchukua Bikira Maria katika sehemu tunazoishi, kwa sababu tunafuata yale tuliyoambiwa na Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa Yesu, tunapomjadiliana na Yesu na Maria, basi tuna mambo mengi ya kujifunza, mambo mengi ya kujifunza juu ya mama yetu Bikira Maria Consolata. Kama wanafamilia tunasali, tuna sehemu zetu ambazo tunazosali mara kwa mara, tunakutana. Ndio maana hata kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 14 tunaambiwa hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake katika chumba cha juu. Katika chumba cha juu. Tunapoongelea chumba cha juu ni ile sehemu ambayo mara kwa mara tunakutana kama wanafamilia, mahali ambako tunakaa pamoja, tunakula chakula pamoja, mahali ambako tunasherehekea kwa pamoja kama familia. Hicho ndio chumba cha juu ambacho tumepewa agano na Yesu na Maria kuweza kutimiza ile agano la kupendana sisi kwa sisi. Sasa katika chumba hicho cha juu ndio sehemu ambayo tunasali, maana tunasali tunapokuwa mezani tunasali, tunakibariki chakula, tunapokuwa pamoja tumekutana mahali pamoja, tunasali kwa pamoja, kabla ya kuanza jambo lolote tunasali ishara, tunafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunapokuwa tunasali hii ishara, tunasali Salamu Maria tatu. Salamu Maria, atukuzwe kwa Mungu Baba, atukuzwe kwa Mungu Mwana, atukuzwe Mungu kwa Roho, Mungu Roho Mtakatifu. Tunafanya hivyo kila kazi tunayofanya, tunafanya hivyo hii ishara. Basi tunaungana na Bikira Maria ambaye ni mama yetu katika kusali huko katika Ekaristi Takatifu ambako tunaweka ahadi ambayo Bwana alikuwa amewapa. Tunaweka ahadi zile ambazo Bwana Yesu ambaye ametupa katika maisha yetu. Sasa tunapokuwa tunasali katika chumba hicho cha juu cha ghorofa hicho, basi chumba cha juu hicho tunakuwa tunaomba Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu tunakuwa tunamwomba, basi tunaungana na Bikira Maria mama yetu katika chumba hicho cha juu. Ndio maana tunapokuwa katika chumba hicho cha juu, basi tunakuwa na ule mkutano, ule Muunganiko na Bikira Maria Consolata. Tunapoungana katika chumba hicho cha juu, basi tunajifunza kuomba kama mdomo wa Bikira Maria. Tunajifunza kuandaa kila mara tunapokuwa katika chumba hicho cha juu, kuandaa mara kwa mara kupokea huyo Roho Mtakatifu. Tunapokuwa tunaungana pamoja kusali, tunakuwa tunangojea kupokea huyo Roho Mtakatifu. Tunapokuwa katika chumba hicho cha juu, vile vile tunangoja kama ile imani ya Mama Bikira Maria Consolata, imani ya Bikira Maria Consolata. Vile vile tunapokuwa katika chumba hicho cha juu, basi tunaalikwa basi kupendana na kusaidiana sisi kwa sisi kama roho ya Bikira Maria Mama wa Consolata. Vile vile tunapokuwa katika chumba hicho cha juu, basi tunahimizwa kusali pamoja na Bikira Maria Consolata. Kwa hiyo tunaungana kwa namna moja au ama nyingine. Ndio maana tunapokuwa tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste Jumatatu yake, basi tunakuwa tunasherehekea sherehe ya Bikira Maria Mama wa Kanisa. Tunasherehekea Bikira Maria Mama wa Kanisa Jumatatu yake. Basi wakati mwingine hatuendi kwenda kusali Jumatatu yake, tunakuwa tunapoteza basi ile fursa ya kushiriki na Bikira Maria Mama wa Kanisa, Mama Consolata. Basi tunapoona picha ya namna hii, basi kuna mambo mengi ya kujifunza. Tunapokuwa na picha ya namna hii ya Bikira Maria mama yetu, Mama wa Consolata, basi tuna mambo mengi ya kujifunza katika picha hii tunayoiona mbele yetu. Tukiangalia katika kichwa chake tunaona nyota, katika mabega yake tunaona nyota hizi tatu. Basi nyota hizi tatu basi zinatualika kwamba yeye ni bikira, yeye ni mama bikira daima. Kuzaliwa kwa mtoto Yesu hakukuondoa ubikira wake. Yeye ni Bikira Maria daima siku zote. Hiyo ndo maana halisi ya nyota hizo tunazoziona mbele yetu. Vile vile tukiangalia nyuma ya Bikira Maria tunaona tufe, na mtoto Yesu vile vile tunaona tufe. Tufe hii basi inamaanisha kanisa la ulimwengu. Ndio maana sehemu yote utakayoenda, sehemu yote utakayopita, utaweza kujua kwamba hapa ni kanisa Katoliki kwa ishara ya msalaba. Sasa tufe hii tunaloona mbele yetu ni tufe ambalo lina msalaba. Wakati mwingine tunamwona Bikira, tunamwona Yesu akiwa ameshika tufe hilo. Wakati mwingine tunaona picha mbalimbali hizo kama Bikira mama yetu Bikira Maria akiwa ameshika tufe hii kwa nyuma tunaona tufe vile vile, wakati kwa mkono wake ambao wakati mkono wake mmoja tunaona basi akiwa ameshika tufe. Hii ni kumaanisha kanisa la ulimwengu. Mkono wa Bikira Maria tunamwona ameweka mkono wa Bikira Maria kama ulivyo, unaonyesha kama mama mwonyesha njia, Odigitria kama tunavyosema Kilatini. Basi mama mwonyesha njia, mama anayetuonyesha njia, mama anatuonyesha njia. Njia gani? Anatuonyesha kama anavyotuambia, sikilizeni lolote atakalowaambia. Yesu anatuonyesha njia, Yesu anatuonyesha njia ya uzima wa milele. Basi mama huyu, Mama Bikira Maria Consolata, anatuonyesha hii ndio njia ya uzima, ndio njia ya kumfuata Yesu. Bikira Maria, tunapoangalia Bikira Maria, uangaliaji wake basi anamaanisha nini? Basi uangaliaji wake, maana wakati mwingine anavyotuangalia basi anatuhurumia sisi. Maana yake kwamba anatuhurumia sisi wakosefu, anatuhurumia sisi wafuasi wake, wafuasi wa Yesu Kristo, anatuhurumia sisi. Tukiangalia picha hii, jambo lingine, mtoto Yesu, tukiangalia sura ya mtoto Yesu basi tunamwona kama sura vile kama mtoto. Wakati mwingine nywele zake tunaona kama kuna upara fulani hivi, kama mtoto na mtu mzima. Sasa inamaanisha nini? Basi huyu ndo mwalimu, ni mwalimu anayetuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Ni mwalimu, ni katekista anayetuonyesha njia ya kwenda mbinguni, ni mwalimu wa walimu anayetuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Wakati mwingine tunamwona, wakati tukiangalia picha yake tunamwona Bikira Maria akiwa ameinamisha kichwa, kichwa kuinamisha. Ni mama anayetugusa, maana yake ni mama anayetugusa, mama mgusaji, mama mtendaji, anayefanya kazi kila leo, anayefanya Kazi kila leo. Tunakumbuka vile vile alipokuwa Yesu alipofanya miujiza wa kwanza katika harusi ya Kana, basi wakati mvinyo ulipoisha, basi alimfuata akamuinamia, akamwambia, mtoto Yesu bana, kinywaji kimeisha. Yesu alimjibu akamwambia kwamba muda wangu bado hujafika. Basi sisi wengine tunaalikwa vile vile, basi tunapokuwa tuna mambo yetu, tunapokuwa tunapitia matatizo mbalimbali, basi kwenda kuminamia Bwana wetu Yesu Kristo, kwenda kumwomba mama yetu atuombee kwa mwanaye jambo lote linalotusumbua, jambo lote tunapotaka kuzungumza na mtoto wake Yesu, tunapotaka kuzungumza na mama yetu. Mama yetu yeye anatuongoza namna halisi, namna ya kuweza kuomba. Yeye alimuinamia mwana wake katika wakati wa kumuuliza kwamba hakuna divai. Basi na sisi vile vile tunaalikwa basi tuombe, tutumie nafasi hii basi kwenda kumwomba mtoto Yesu tunapokuwa tunapitia changamoto, tunapokuwa vile vile tunapokwenda kumshukuru kwa yale mambo mengi ambayo anayetujalia katika maisha yetu. Ndio maana ni Bikira Maria anatenda kwa niaba ya kanisa. Hata wakati kanisa linapokuwa linapitia changamoto za imani, basi zilimtumia mama yetu katika kutuombea kanisa, kutuombea ili tuweze kuondokana na changamoto zinazokuwa zinatukumba. Basi tuna kila sababu basi ya kwenda kwa Mama Bikira Maria kumwomba na kumwomba mtoto Yesu basi atusaidie. Tukiangalia mtoto Yesu mkono wake, basi mkono wake tunamwona mkono wake akiwa mkono wake ukiwa na ishara ya kubariki. Anatoa baraka kwa watu wa kanisa, anatoa baraka kwa kila mmoja wetu tunapokwenda. Ndio maana mara zote tunapoenda katika kanisa lote la Katoliki, basi tunakuta ishara hiyo ya Yesu akiwa anatubariki, anatusubiri tuende kwake ili aweze kutubariki katika mambo yetu tunayoyapitia. Kristu anatualika siku zote basi tuweze kupata baraka hiyo. Hii ndio njia, hii ndio maana halisi ya mkono anavyokuwa anatubariki. Vile vile na mambo mengi ya kujifunza. Kwa nini tunaomba kupitia kwa Bikira Maria Consolata? Kwa nini tunaomba kwa Bikira Maria? Haya ni maswali mengi ambayo tunajiuliza sisi kama vijana, wazee, ndugu jamaa, tunajiuliza maswali haya, kwa nini tuombe kwa Bikira Maria? Basi tunafundishwa kwa mababa wengi, tunafundishwa kwa mababa wa kanisa kwamba Bikira Maria Consolata anatufundisha namna ya kuomba. Wakati mwingine hatujui namna ya kuomba, tunaomba yale mambo ambayo si sahihi, tunayaomba mambo ambayo wakati mwingine yanatuondoa katika kumfuata Yesu. Kile tunachokiomba si jema, hatuombi jambo jema, tunaomba kile kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kutuondoa katika hali halisi ya kuishi ule uhalisia ambao tunapaswa kuishi. Basi tunapoenda kwa mama yetu tunaomba lililo la heri kupitia kwa mama yetu. Basi mama yetu anatusaidia namna, anajua namna ya kuomba, anatusaidia namna, anatusaidia kuomba lililo jema, kama tunavyoona katika harusi ya Kana, basi alivyoenda kwenda kuomba kwa mwanae, kwenda kuomba kwa mwanae juu ya divai ilipoisha, basi na kuminamia, basi anatufundisha namna ya kuomba ili kuweza kupata lile tunalotaka, lile jema tunalotaka. Vile vile kanisa lilitumia mama yetu katika kuomba yale mambo ambayo Yesu Kristo aliyataka katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunafundishwa katika maandiko kwamba lolote muombalo kwa jina langu mtalipata, lolote tuombalo kwa jina lake tutalipata. Basi tuna kila sababu, tuna wakili wetu, mama yetu ndio wakili wetu, ndio mshenga wetu Bikira Maria. Basi tusidharau fursa hii, maana tunajua Mama Bikira Maria amejazwa na neema, ana neema tele. Sasa neema kama imejazwa, kama neema imejaa tele, basi anaweza kutupunguzia sisi waja wake, sisi wafuasi wake, tunapokwenda kumfuata na kumwomba, basi anatujaza na hii neema, anatujaza na neema tele. Kama neema imefurika, basi ni kumwagika, inamwaga, anatumwagia neema tele pale tunapoomba kupitia kwa maombi yetu, kupitia kwa Mama Bikira Maria Consolata. Basi namna bora basi ya kusali basi ni kumwomba mama huyo ili atuongoze Ili atujaze na neema hiyo ya kukaa pamoja. Kwa maana sasa watu wengine wanadharau maeneo ambayo wanakuwa wanakutana mara kwa mara wanapokuwa wanasali. Basi sehemu ambayo unayosali kila siku, sehemu ambayo unakutana, mnakaa pamoja, mnashiriki chakula pamoja, hiyo ndio chumba chako cha juu. Ishi vizuri katika chumba chako cha juu, kaa vizuri katika chumba chako cha juu, na Yesu atakusaidia na utaweza kufanikiwa kwa kila jambo lolote uombalo. Tumia fursa hii, Bikira Maria yupo kwa ajili yetu. Ndio maana tukisoma katika, tunavyosikia katika vitabu, basi katika kitabu cha Kuruhani, katika kitabu cha kitakatifu cha Kuruhani, basi Kuruhani cha ndugu yetu Waislamu, basi wanatuambia Mtume Muhammad mwana wa Salaha anatuambia kwamba mama bora kuliko mama bora kuliko mama zote ulimwenguni basi ni mama yake na Yesu. Mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani ni mama yake na Yesu. Haya ni maneno ya Muhammad, kiongozi wa Islam. Basi profeta huyu anatuambia kwamba mama bora kuliko wanawake, mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani basi ni mama yake na Yesu. Mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani ni mama yake na Yesu. Tufurahie, furahie jambo hilo basi, ukiwa na mama yetu bora, mwanamke bora, mama bora, mwanamke mzuri, basi tumwombe. Usipate kigumizi kwenda kuzungumza na mama yetu, usipate kigumizi kwenda kuzungumza na mwanaye. Mama yetu anatusaidia kuomba kwa mwanaye. Asanteni sana, tumia fursa hiyo basi kupata baraka hiyo. Usichelewe, mama yetu anatusubiri siku zote. Ingia kanisani, mfuate, mfuate mama yetu. Ukiwa katika chumba chako cha juu, mfuate mama Yesu, atakusaidia kufanikiwa katika kila kitu, kila kitu unachokiomba na katika kila changamoto unayopitia katika maisha yako. Mama yetu yupo siku zote anakusubiri wewe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango. Asanteni na Mungu Mwenyezi Mungu awabariki.